Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, hivi ulishawahi kujiuliza ya kwamba Wasafi wana mpango gani na Kings Music? Yani Wasafi wana mtazamo gani na ni nini ambacho wanawishi kwenye upande wa Kings Music, especially wa King himself, I mean Alikiba. Leo nakusogezea story kamili kutoka kwa Chibu Dangote ambaye ni Mtanzania aliyepata airtime ya kuweza kuzungumzia yote kuhusiana na kumpoteza Alikiba, na hii imejitokeza dakika chache sana ambazo zimepita akiwa kwenye maandalizi ya kuhakikisha kwamba Wasafi Festival 2019 Mwanza inafanyika siku hii ya leo. Bali kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea ndani ya HBTV, make sure umesubscribe, make sure umebonyeza pia alama kikengere ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, then HB HAS_BILLION na kusogezea story kamili namna ambavyo imejitokeza mwanzo hadi mwisho kuhusiana na namna ambavyo Chibu Dangote amemwongelea Alikiba. Bwana do, tungane pamoja twende ukaicheki story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kuna mbinu yoyote ya kuonekana sijui kuna masuala ya Harmonize na WCB ili kuonekana mbinu ya kumpoteza Alikiba. Mimi nafikiri ni stori za uongo na watu.
Ikiwa ni majira ya usiku sana Lake City Mwanza na mitandaoni zaidi, unaambiwa Chibu Dangote ameweza kuongea mambo mengi sana kuhusiana na namna ambavyo yeye binafsi amejipanga, namna ambavyo ukubwa wa mziki wa kwake unaenda kufanywa, namna ambavyo yeye kwa maisha yake yale amejaliwa kuwa nayo amejipanga kuhakikisha kwamba basi haijalishi ni kwa namna gani ambavyo itachukuliwa, lakini pia amejipanga kwenye upande wa kusapoti wasanii wengine, na bila kusahau namna ambavyo yeye anamchukulia Alikiba ambaye tunamfahamu kama mfalme wa masauti kwenye game ya Bongo Flava nchini Tanzania, lakini pia ambaye anafahamika kama moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri zaidi kwenye tasnia ya Bongo Flava nchini Tanzania. Sasa unaambiwa kipindi ambapo Chibu Dangote alikuwa anafanya hii exclusive interview, ameulizwa swali namna ambavyo yeye binafsi amejipanga kumpoteza Alikiba kutokana na kile ambacho kinasemekana zaidi kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba Wasafi wamejipanga rasmi kuhakikisha Kings Music haifurukuti. Ndiyo malengo ambayo watu walikuwa wanatamani kusikia kuhusiana na kile ambacho Chibu Dangote atakiongea, na ni kutokana na kile pia ambacho kimekuwa kikiongelewa na watu wengine zaidi kuhusiana na hili aswala. Sasa unaambiwa Alikiba amefunguka na kuweka wazi kabisa ajue hili. Kipindi kilichopita akasema kwamba yeye binafsi hahitaji akuzungumzia masuala ya Wasafi, na leo hii pia Chibu Dangote amefunguka na kuweka wazi kabisa juu ya namna ambavyo yeye binafsi anayemchukulia Alikiba. Yeye binafsi amejipanga kuhusiana na suala la ushindani na Alikiba, ambavyo anawatumia wasanii kumpoteza Alikiba, na yote hapa hapa ndani ya HBTV tunaenda kuyasikia right now, right this time, yani this moment, like this way. Cha kwanza kabisa ambacho anatamani mfahamu ni kwamba yeye hana malengo mabaya na Alikiba, hajawahi kujipanga kuhakikisha kwamba anampoteza Alikiba, na bado hana hizo huruka kwenye maisha yake ya kumpoteza Alikiba. Kila mmoja amejaliwa kuwa na kipaji chake binafsi, kila mmoja amejaliwa kuwa na uwezo binafsi ambao akiutumia vizuri anaweza akaendelea na kufikia kule ambapo anatamani kufika. Kwa upande wa Alikiba, yeye hana tatizo na Alikiba hata kidogo, tukiachana na vile ambavyo watu wengi tumekuwa tukisikia zaidi kwenye mitandao mingine ya kijamii kwamba Chibu Dangote na Alikiba haziivi, basi yeye amethibitisha kwa kusema kwamba hawana tatizo la aina yoyote ile kwenye maisha yao. By the way, pia ameweza kuzungumzia namna ambavyo kundi la WCB linajipanga kuangamiza Kings Music, lakini akinagaubaga zaidi, na alichoamua kukizungumzia ilikuwa ni namna ambavyo yeye Anavyomtumia Harmonize kutengeneza kazi nzuri, anavyomtumia Mbosso akubuni kazi tamu zaidi, Lava Lava akuliza watu kwa hudhuni zenye mashiko zaidi, lakini pia bila kusahau namna ambavyo burudani inapagaishwa na Rayvany. Na moja kati ya vitu vikubwa zaidi pia ambavyo ameviongelea Chibu Dangote ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakisema kwamba amejipanga kumpoteza Alikiba kutumia mziki wa Harmonize. That's why ameamua kumwachia Harmonize azidi kupaa zaidi na kusikika kwa spidi ajabu, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba basi wengine wote wanapotezwa, yani Alikiba anapotezwa, abaki na ushindani ndani ya WCB, watu wamfanyie comparison kati yake Harmonize pamoja na the CEO Big Boss, namzungumzia Chibu Dangote. Diamond amesema kwamba hana kitu kama hicho, kila mmoja anakula kulingana na riziki ambayo amejaliwa na vile pia ambavyo anajituma mwenyewe. Suala la Alikiba kupotezwa na Harmonize ibane, ili nadhani unaweza kuliongelea wewe ambao unanisikiliza right now. Hebu niambie, Alikiba, Harmonize, nani ambaye akiwekwa mbele ya mwingine anaweza kaiwakilisha Tanzania vizuri na anaweza kafanya kazi ambayo inaweza kaja kavuma zaidi na kusema yeah, we have somebody here, and tuna mtu fulani hivi ambaye tumeweka mbele kwa ajili ya kutupresent sisi kama sisi. Hicho ni kitu ambacho unaweza kukisema wewe binafsi, lakini kwa upande wa Chibu Dangote, yeye personally amesema hahitaji ushindani wa Alikiba na Harmonize, hahitaji mziki wa Harmonize kulinganishwa na mziki wa Alikiba cause Harmonize is unique. Lakini pia kwa upande wa Alikiba naye pia yuko unique kwa kila ambacho amejaliwa yeye binafsi, so no more comparison. Na moja kati ya vitu vikubwa zaidi pia ambavyo amezungumzia ilikuwa ni namna ambavyo mziki wa WCB unaenda ku take over around the world, especially kutokea East Africa, ambapo ni hapa Tanzania, Kenya na hapo kweni Uganda, bila kusahau Rwanda na Burundi, nchi fulani hivi ambazo zimeakaa site fulani hivi magharibi mwa nchi ya Tanzania. Pote lengo lao ni hilo, kuhakikisha kwamba basi wanatoa burudani kwa mashabiki wao ambao wanapatikana karibia kona zote barani Afrika, ambao wamekuwa wakifuatilia mziki mzuri kutokea chini ya usimamizi wa the CEO Lion Simba. Hebu jaribu kutazama kwa namna moja ama nyingine, kwa upande wako wewe unahisi kila ambacho kimeulizwa kuhusiana na Chibu Dangote kumpoteza Alikiba kwa kutumia Harmonize, lakini pia Chibu Dangote kuipoteza Kings Music kwa kutumia Wasafi a Classic Baby, inaweza ikawa ni ukweli kabisa ama tu ni maneno maneno, na uhalisia wake wewe unauonaje? By the way, kama ufahamu ni kwamba Kings Music sasa hivi imekuwa ni empire, yani ni kikundi cha wanamuziki ambao wameungana na kutengeneza jina moja la Kings Music, lakini pia kikundi cha watu ambao wanatengeneza mziki chini ya usimamizi wa Rockstar 4000 na chini ya usimamizi wa msanii nguri King wa Bongo Flava nchini Tanzania, kwa vile ambavyo watu wanamuita na kwa vile pia ambavyo yeye mwenyewe anajiita kuanzia kwenye social media platform zake zote mpaka kwenye sehemu zingine tofauti tofauti. Hivi ndivyo ambavyo hali halisi inaendelea, ndivyo ambavyo kwa upande wa Alikiba situation iko, na ndivyo pia ambavyo ipo kwa upande wa Chibu Dangote kwa kila ambacho amekizungumza kuhusiana na Alikiba kupotezwa kimziki. Sema nami kwa njia ya comment hapo chini, niambie kwa upande wako wewe umelichukuliaje, unalionaje? Je, kila ambacho kimeongelewa ni cha kweli ya kwamba Alikiba kupotezwa na Harmonize, ama kila ambacho kimeongelewa na Chibu Dangote ya kwamba hana malengo ya kumpoteza ndo cha kweli zaidi? Lakini pia unaweza kufunguka kwa njia ya comment kwa upande wako wewe unawachukuliaje Wasafi, na vipi Wasafi Festival kule Mwanza imeandaliwa vipi na umejiandaa vipi kuiangalia pia? HB House Billion, that is my name, na hii ni HB TV. But kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kututembelea, make sure umesubscribe, make sure umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, then HB Has_Billion nitahakikisha 24/7 hakuna story ambayo itakupita down. Endelea kutune in hapa hapa ndani ya HB TV.
Kuna mbinu yoyote ya kuonekana sijui eti kuna masuala ya Harmonize na WCB ili kuonekana mbinu ya kumpoteza Alikiba. Mimi nafikiri ni story za uongo na watu waache kutengeneza story.
Watu watengeneze, tufanye kazi, watu zifanyike kazi. Na sisi kama WCB jukumu letu ni kuhakikisha tuna empower watu, watu wanafanya kazi na wanafanikiwa. So the rest watu wanatakiwa wasupport watu, na hatuwezi kutengeneza kitu cha kusema sijui kumharibia hali. Mimi personally siwezi. Mimi naamini katika kazi. Nakupa mfano mzuri, mwaka jana nilisema sijatoa nyimbo, nilikuwa kwenye collab. Mwaka huu nikasema naanza kazi, lakini kila ukizunguka unasikia nyimbo zangu. Yaani mimi ni mtu ambaye najiamini, nikiamua kufanya jambo langu sitegemei kumfanyia mtoto usida kumfanyia kitu kibaya. Mimi sikogo hivyo. So mimi nafikiri ni kazi tuzifanye, na kila msanii anatakiwa afanye kazi.
Yo, yo, Mwanza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.